Aqida Online TV.
Sheikh Ramadhani Baraka Ramadhani. Sheikh Ramadhani, kwanza kabisa
Asante, alhamdulillah, khair kabisa.
Habari za ukimwi?
Ah, nzuri alhamdulillah.
Naona uko kimya sana.
Hapana, nipo tu Sheikh, nipo kabisa.
Ulikuwa Zanzibar, ulikuwa Kigoma, ulikuwa wapi?
Ni Kigoma nilikuwepo majuzi tu hapa, kama nafikiri mwezi huu wa nne, shule ilipofungwa katika mwaka huu 2025, ile wiki moja nilikuwepo Kigoma, lakini kabla shule haijafunguliwa nikaenda Zanzibar. Na leo ni siku ya yaumul Jumaa, la siku ya Alhamisi ambayo shule imefungwa kwa ajili ya Mei Mosi.
Sio, umesahau siku, umekunywa chai lakini.
Ni kunywa.
Na Sheikh Ramadhani, hapa katikati kuna matukio mengi yalitokea ya siasa, ya dunia, lakini nataka tuliguse hili kwanza. Kuna sasa hivi kumetokea watu wanazungumza, kuna watu wanasema Mungu yupo, lakini dini hizi zimeletwa na wazungu. Ndio maana kuzungumzia Ukristo umeletwa na wazungu na Uislamu umeletwa na Waarabu.
Na Waarabu.
Lakini kuna jamaa anaitwa Chionda, nafikiri nimefuatilia mitandao, anazungumza vitu vingi na nimezoea katika wasemaji ambao akitokea matukio, katika wasemaji wanazungumza, mmojawapo ni wewe Sheikh Ramadhani.
Nilimwona.
Nafikiri limepita hili, lakini sijawahi kukutana na clip yoyote ukizungumza hili. Sasa naomba tulizungumze kwa uchache. Chionda yeye anazungumza kwamba Mungu yupo, lakini hizi dini zimeletwa kwa ajili ya kuwadhoofisha watu, lakini kuna wengine wanasema pia Mungu hayupo. Kwanza tuanze hapa katika hili, wewe unazungumza.
Kwanza nilimsikia Chionda, nilimsikia katika clip moja anasema kwamba Waarabu wametuletea dini ya Kiislamu, wazungu wametuletea dini ya Kristo, ya Ukristo, ili kutupumbaza sisi au kutudhoofisha, tukawa ili tusifate hizo dini zao, kwamba sisi wanatuaminisha kwamba hizo ndio dini za haki. La, ni hivi kwamba katika dini hizi kuna dini ambayo iliyoanzishwa na watu, alafu kuna dini iliyoanzishwa na mwenyewe Allah. Kwa mfano, dini ya Uislamu ni dini ambayo automatically Allah kaianzisha dini ya Uislamu. Maana ya al-Islam ni amani, maana Uislamu ni amani. Mambo yote unayoona, huruma, kuhurumiana, kupendana, kusaidiana, amani, yote hayo yamo ndani ya Qur'ani. Qur'ani inasherehesha nini? Qur'ani inasherehesha dini ya Uislamu. Inna dina, Allah tabaraka wa taala anasema kwamba kuhusu Uislamu, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu. Hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu. Endapo kama itakuja dini nyingine, si Ukristo, si dini zingine za kuabudu masanamu na nini, zote zikija Allah ataziweka pembeni, kisha dini atakayopokea ni dini ya Uislamu tu. Inna dina inda Allahi alislam, ndio dini itakayokubaliwa na nani? Na Allah. Lakini Uislamu au kwanza nieleze kuhusu dini. Dini ni mfumo wa maisha ya watu. Kwa mfano, mfumo wa maisha yako utakuwa ni Uislamu, maana Uislamu umeelekeza ukitoka nyumbani dua, ukiingia nyumbani dua, ukiingia msikitini dua, ukitoka msikitini dua, ukiingia chooni dua, ukitoka chooni dua, kila kitu. Ukivaa nguo mpya dua, ukivaa nguo zamani dua, ukivaa nguo dua, ukivua nguo dua, dua dua, mwendo wa dua. Yote hayo yamo ndani ya nini? Ya Uislamu. Kwa hiyo ukiyafuata hayo mambo, wewe utakuwa tayari ni nani? Muislamu, kwa sababu ndiyo mfumo wa maisha yako.
Labda Sheikh Ramadhani, kinachokupa wewe usiamini kwamba dini ya Kiislamu imeletwa na Waarabu?
Kwa sababu kwanza Hao Waarabu wenyewe wapo wasiokuwa Waislamu. Hilo ni jambo ambalo linalonifanya mimi siamini kwamba Uislamu umeletwa na Waarabu. Wapo Waarabu wa Kristo, wapo wengi tu katika bara la Arabu wapo. Lakini jambo lingine ambalo linaniaminisha mimi kwamba Uislamu ni dini ya Allah wala si dini ya Waarabu, ndani ya Qur'ani Allah ameeleza kwamba Uislamu ndiyo dini yake peke yake Allah, lakini Uislamu ndio kila mmoja Allah kamuumbia. Hata mtoto mdogo yule aliyezaliwa leo mchanga, hata kama kazaliwa na mama wa Kikristo au baba yake ni baba wa Kikristo, yeye anakuwa pale anapozaliwa. Ndio maana baada ya kuzaliwa kwa Wakristo, baada ya kuzaliwa mtoto wanafanyaje? Wanambatiza ili kumuondoa katika imani ya Uislamu, kumweka katika imani ya Kikristo.
Kristo.
Yaani mtoto anapozaliwa anakuwa Muislamu automatically.
Tuzungumze hapa Sheikh Ramadhani, labda hawa ambao wanasema Mungu hakuna ama Uislamu na Kristo zimeletwa na watu, zimeletwa na watu tu kwa ajili ya maslahi yao, labda unachohisi wewe Sheikh Ramadhani ni kukosa imani au ndio dunia kuelekea mwishoni?
Kwanza ulichoona huenda yeye imani ya Mungu kwanza hana, alafu malezi yake ya wazazi wake, huenda wazazi wake hawakumlea katika mfumo wa nini, wa Uislamu, wala hawakumweka katika mfumo mwingine wa dini hizi ambazo zinazojulikana. Wazazi, kwa sababu mtoto anafuata alichokuwa kifanya baba yake na mama yake, si ndivyo? Baba anachokifanya yeye ndio anafuata hivyo, mama anachofanya ndio iko ila huenda labda ikawa labda ni shawishi za watu, watu wengine wamemshawishi na kumtoa akili yake labda katika Uislamu au kumtoa akili yake katika Ukristo au kutoa katika akili yake kumtoa katika dini zingine, akaamini kwamba yeye dini za Uislamu imeanzishwa na Waarabu, Ukristo na Wazungu.
Lakini Sheikh Ramadhani ana hoja, anatengeneza hoja pia, nahisi katika utafiti wake kwenye research, labda amefanya research akatengeneza hoja. Wewe unaliona?
Sijakuelewa kwa hilo swali.
Yaani unazungumza labda alikosa malezi, lakini yeye ana hoja ambazo anatoa kuthibitisha kwamba hizi dini zililetwa na watu, lakini pia alifanya research labda mpaka anakuja na hoja hizi. Wewe unalionaje katika hili? Pia wengine wanamwambia labda kuvuta bangi, akiuza kibangi.
Kama nilivyosemaga, niliwahi kusema kwamba bangi inakaaga ndani ya akili ya mtu siku ngapi? Kama unakumbuka, 40. Kwa hiyo huenda bangi zimemfanya yeye awe hivyo, lakini huenda labda akili nani, vitabu alivyokuwa anavisoma vimempumbaza yeye mpaka kuamini hivyo, lakini huenda hakukisoma kitabu cha Qur'an. Ukikisoma vizuri kitabu cha Qur'an, kitabu cha Allah, lazima utaamini Uislamu ndio dini ya Allah.